Naam, habari za wakati huu, ni matumaini yangu ni mzima. Sasa naomba tuendelee na muundo wa pili wa maombi ya kazi, na hapa tunaangalia namna gani ya kuweza kuandika barua kwa lugha yetu adhimu kabisa ya Kiswahili, na ni vitu gani vya msingi ambavyo inabidi uviweke katika barua yako ili uweze kupata kazi kwa urahisi. Kumbuka, makosa madogo madogo katika uandishi wa barua ndiyo yanaweza kukufanya ukaonekana haujui kitu na ukakosa kabisa nafasi ya kuweza kuaminiwa na kupata kazi, ikiwa tu wataona hata kuandika barua kwenyewe mwombaji una changamoto. Sasa kama kawaida katika uandishi wa barua rasmi utaanza na anwani yako. Kwa mfano hapo mimi nimeanza na anwani yangu ambayo ni mtaa wa Mlali SLP 135 Kongwa. Baada hapo utaandika tarehe ya siku ambayo umeandika barua. Kisha baada hapo utakuja anwani ya mwandikiwa. Sasa mara nyingi sana kwenye matangazo ya kazi huwa yanaweka anwani ya yule unayetakiwa kumwandikia, yani kumuomba kazi. Inabidi uandike anwani yake kwa usahihi kama ulivyopewa. Kwa hapa mimi nimeweka mfano ni afisa mwajiri kampuni ya, kama ni kampuni ningetaja, au kama ni maombi ya kazi labda ya ualimu ningesema ni shule ya, au inategemeana pia unaomba kazi wapi. Kisha baada hapo utaandika SLP, yani sanduku la posta la hiyo kampuni au hiyo taasisi na mkoa unaopatikana. Baada hapo utakuja mwanzo wa barua ambao huwa tunatumia neno ndugu, kwa utaandika ndugu. Baada ya ndugu huwa kinafuata kichwa cha barua. Na kichwa cha barua kwa kuwa unaomba kazi utaandika yahusu maombi ya kazi. Na hapa unashauriwa utaje kazi moja kwa moja unayoiomba. Kwa mfano hapa naomba kazi ya ukarani, kwa unataja moja kwa moja yahusu maombi ya kazi ya ukarani. Sasa barua rasmi ina aya. Aya yako ya kwanza inabidi irejelee kichwa cha barua, lakini pia useme tangazo umeliona wapi mpaka umefikia hatua ya kuomba kazi. Kwa hiyo unasema husika na kichwa cha barua hapo juu, ninayo heshima ya kuomba kazi ya ukarani labda katika kiwanda chako kama ilivyotangazwa katika gazeti sanifu la tarehe, utataja. Kwa kama ni kazi ya ualimu utasema hivyo hivyo, kama ni kazi ya udaktari utasema kama ulivyoiona kwenye tangazo. Baada ya hapo utakuja kujitambulisha wewe mwenyewe na elimu yako, wewe ni nani, kwamba mimi ni mtu fulani, elimu yangu labda ni kiwango hiki ambako nimehitimu labda chuo fulani na nikatunikiwa labda shahada ya elimu au shahada ya udaktari, we mwenyewe utasema kulingana na elimu uliyoipata. Lakini pia katika utambulisho huo kumbuka lazima useme taarifa zako binafsi, ikiwa umeoa au umeolewa utasema. Kwa mfano huyu anayeomba hapo unaweza kuona anakwambia yeye ana umri wa miaka 45, ameoa na ana watoto 4. Sawa, lakini pia unaweza ukasema makazi yako ya kudumu ni yapi na vitu gani unavyopendelea katika maisha yako. Mfano kama ni kucheza mpira au kufanya kazi za mikono utasema. Lakini kumbuka hapa lazima uweke kitu unachokipendelea kiendane basi walau na kazi unayoifanya. Inawezekana ukapewe kazi ambayo inakutaka muda wote uwe ofisini unafanya kazi, na wewe unasema kitu unachokipendelea ni kupumzika. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu unachokiandika hakina uhusiano na kazi unayoiomba. Baada ya hapo unaweza ukataja watu ambao wanaweza wakatoa taarifa zako za msingi, ikiwa tu kama wewe wanataka kupokea ufanye nao kazi. Kwa hiyo unaweza ukataja mtu fulani labda, mfano hapa amesema mkuu wa kituo cha elimu ya watu wazima Mafinga, ni msimamizi wa masomo kwa njia ya posta, wanaweza kueleza habari zangu kwa kina. Hiyo naona ni nzuri sana, inamfanya mwajiri kujua kwamba wewe taarifa unazozitoa ni sahihi na kuna mtu anaweza akampigia kuconfirm kwamba hizo information unazozitoa zipo sahihi. Na mwisho kabisa unahitimisha kwa kusema ni matumaini yangu ni ofisi yako ni ya watu waadilifu na nitashukuru sana iwapo ombi langu litafanikiwa na kupokelewa vema, au ikiwa nitapokea majibu mazuri. Au ni maneno mazuri katika kuhitimisha barua yako. Lakini kumbuka kama umeambatanisha na CV utasema hapa hapa mwishoni kwamba katika barua hii pia nimeambatanisha na wasifu kazi wangu. Lakini kama umeambatanisha pia na vivuli vya vyeti vyako utasema katika barua hii pia nimeambatanisha vivuli vya vyeti vyangu. Na kama hiyo kazi walisema itakuwa ina interview, sema utayari wako kwa ajili ya kufanya usahili. Unaweza ukasema pia niko tayari kwa ajili ya kufanya usahili, yani interview. Then utahitimisha kwa maneno kama wako mtiifu. Hapa sasa inatakiwa uanze moja kwa moja na sahihi yako. Kama hapo unavyoona ameweka sahihi yake baada ya wako mtiifu, then inakuja jina kamili, na baada ya hapo unaweza ukaandika wasifu wako, wewe ni nani. Kama ni mwombaji basi utasema ni mwombaji. Sasa barua hii pia inapatikana katika soft copy, ipo hapa chini, link ninaweka kwenye description, lakini pia unaweza ukacomment namba yako ya WhatsApp nikakutumia hii barua ukaiedit ukaweka taarifa zako, unaweza ukatumia pia katika kufanya maombi ya kazi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment katika chaneli yetu. Tutazidi kupeana ujuzi kuhusiana na mambo tofauti tofauti. Asante sana kwa kunisikiliza.